Mapesa tueleze tu karata yake siku ya leo, goli ngapi pengine anazitabiri, lakini je, unakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Young Africans wanapokutana na Coastal Union, kumbuka kuna shughuli nzito, lakini Coastal wenyewe wanakuambia kwamba hawajamaliza bado, wanahitaji kulipa kisasi kile ambacho kilitokea kule kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ilipopigwa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup msimu uliopita. Je, wataweza hawa Coastal Union, wagosi wakaya kutoka kule Tanga? Ndani ya mechi tano mfululizo zilizopita hapo nyuma kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hawajawahi kuvuna alama tatu mbele ya Young Africans. Young Africans wamekuwa wakiwa wababe sana kukutana na Coast kwenye uwanja wao wa Mkapa. Karibu tuzungumze na White Mapesa. White, habari yako?
Fresh fresh.
Mzima?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitarajia kwenda kukiona muda unakaribia kufika, basi nitaenda kukiona na alhamdulillah, nashukuru timu yangu iko vizuri mpaka sasa hivi. Majeruhi sio wa kuzania sana, ila tu wale ambao watakosa mchezo niseme kwamba tuna kikosi kipana na Coast hawana historia kwetu. Tunazidi kuwafundisha katika zile timu 15 ambazo tunaendelea kutoa somo Tanzania jinsi mpira unavyochezwa, na Coast wamo. Na nilishukuru Mungu kwa sababu tayari na wenyewe walishaingia kwenye orodha hiyo ya kujifundisha. Wana mechi 5 hapa nyumbani hawajawahi kuvuna pointi, lakini pia nje ya hapa hawajavuna pointi muda mrefu. Mzunguko wa kwanza tulicheza nao pale Arusha na pia tuliwafunga, lakini pia tulimaliza tukiwa tukicheza fainali ya Azam Federation ambayo pia walionyesha kuna uzoefu fulani. Lakini leo nategemea kuwa na mchezo mzuri, nategemea timu yangu itaonyesha mchezo mzuri kulingana na kikosi jinsi tunavyokiendesha.
Yanga kama vile furaha imezoeleka mioyoni mwenu.
Imezoeleka kwa sababu misimu mitatu minne iliyopita, ndugu waandishi nyinyi ni mashahidi, tulisema kwamba sasa tunatua vilago vyote chini, tunajipanga upya, tunasajili wachezaji kweli, sio wale wachezaji waigizaji kama wa Nigeria kina Okwa. Tukajipanga tukasema tutaleta striker na forward pamoja na midfield za maana. Yaani kiujumla timu tutasajili timu nzuri na tukakubali kuwekeza. Ndio haya matunda yake. Kama mwaka jana mashahidi tumechukua makombe yote bila kufungwa, mwaka huu tumeteleza, lakini pia bado tunaongoza ligi na kikosi chetu ndo bora mpaka sasa hivi. Na ukiangalia katika performance zote za mechi zote zilizopita bado sisi tunaongoza, tuna performance nzuri ndani ya kikosi na pia tuna uwekezaji mzuri. Niendelee kupongeza benchi la fundi na pia mdhamini wetu mkubwa ambaye ni GSM na pamoja na SportPesa.
Mbali na kwamba mnayo furaha sana, mnaongoza ligi kuu soka Tanzania bara kwa alama 41, lakini mpinzani wenu namzungumzia Simba Sports ameonyesha kuja kwa kasi zaidi. Mchezo wake dhidi ya Geita Gold alimfunga goli 5 pale CCM Kirumba. Hii haiwapi hofu pengine kwamba mkimbizano unaendelea?
Mkimbizano kweli unaendelea na wanaonyesha kama wanahitaji kitu lakini hawahitaji kitu. Siku zote mfamaji huwa anaonyesha kama anataka kutoka, anataka kutoka lakini hawezi kutoka. Ndio maana tulitarajia kwamba upinzani wa namna hii, kwa nini akicheza na timu ndogo ndo anaonyesha uwezo? Angalia maji kupaa maji kujaa. Alicheza na Mbeya City akatoa sare, anaenda kwenda kucheza na Geita. Ukiangalia viwango vya Geita na Mbeya City, timu zile ambazo za maji kujaa, wakati mwingine anaweza akakosa tu hela za mshahara mwezi huu akapoteza matokeo. Sio timu ya kujivunia. Kama ana ubabe aonyeshe ubabe kwa upande wa Azam, aonyeshe kipato kikubwa, kwenye upande wa Yanga aonyeshe kipato kikubwa, lakini hizi timu zingine dhaifu mimi mara nyingi sana huwa sitolei kwamba ndo nguvu za kwenda kujipima. Kwa mfano unaweza ukaenda kucheza na IF au ukacheza na Geita ile. Saa zingine unakuta wachezaji hawajalipwa hata mshahara kwa mwezi, unakuta zile stress na vitu vingine wakaonyesha soka bovu. Kwa mfano juzi ile ilikuwa ni duka tu. Ni duka.
Kwa nini?
Lile ni duka tu, ni duka la wazi, kwa sababu mimi ninajua kabisa siwezi kumtaja mtu center full au ni vipi, ni beki ambaye ilikuwa inaaminiwa na Geita. Ni moja ya maduka tu. Kwa hiyo unakuta mtu kama yule anahitaji kutimiza malengo yake. Ndio maana mara nyingi sana nasemaga kama umri ushafika au mtu anachezea njaa tu kwenye mpira, mara nyingi sana au TFF au uongozi wa mpira wa miguu, wao wanaangalia, wanamlazimisha hata mtu kustaafu, kwa sababu moja ya timu ambazo zinataka kufanya vitu vizuri, zina malengo mazuri, lakini unakuta wachezaji ndani yake wana usaliti. Unaona hawawezi wakavumilia kutokana labda na kipato na fedha na vitu. Kama nyinyi ni mashahidi tu, timu nyingi sana huwa zinazunguka, unakuta raundi hii ya mwisho ambao ndo mzunguko wa pili, unakuta zinakosa pumzi za kifedha. Kwa hiyo unakuta unapokutana na mtu kama yule mwenye ushawishi wa fedha na kitu gani, basi anapiga tu, anaweza akaweka muamala Tigo Pesa, bahasha na vitu vingine, biashara ikaisha, goli 5 basi ikaisha.
Hamna leo Coast ngapi?
Hamna zimepungua sana, si chini ya goli 3, lakini nina uhakika tutatetema kwa zaidi.
Mtatetema leo?
Kwa nini tusiteteme? Ni kitu cha kawaida.
Simu zinapigwa.
Pamoja na hilo, simu sasa hivi hawapokei. Ikipigwa simu hawapokei. Kwa hiyo unakuta wanaona miskolu nyingi lakini hawapokei. Kwa hiyo hatutopiga, lakini tutatetema. Tutaambia bwana tunaendelea kutetema. Maana juzi tuliwapigia wadhihirishe kwamba bwana leo hatujatetema waone, lakini hawajapokea simu. Kwa hiyo tuna uhakika tutatetema na mambo mengine yataendelea. Tunaye Striker Force ambaye ni mtoto mzuri ambaye anachipukia chipuko la Yanga, zao la Yanga, Clement Mzize atatupia naye pia.
Shukrani sana.
Asante sana.